Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, kama ilivyo kawaida, SUMAJKT TV leo imeungana na maafisa askari vijana na watumishi wa umma katika viwanja hivi vya makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazoezi ili kujenga utimamu wa mwili. Naitwa Sajini Pomi sana, niko na Sajini Samuel Mnaka atakayekuletea kipindi hiki.
Niwapongeze leo mmekuja kwa wingi. Ule ugonjwa wa Marburg bado unaendelea. Kwa hiyo tukiwa kama jamii ya Watanzania tuendelee kuchukua tahadhari. Kipindi kilichopita nadhani mlielezwa tahadhari zinazotakiwa kuchukuliwa ikiwemo dalili za ugonjwa wa Marburg. Kwa bado upo na serikali inaendelea kuelekeza namna nzuri ya kuweza kuepuka. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu ugonjwa sio ugonjwa mzuri, ni virus, haina tiba. Lakini tiba mojawapo ni pia ni mwili unapokuwa kwa active, tunapofanya michezo maana pia tunaweka miili yetu kupambana pia na magonjwa nyemelezi kama hayo. Lakini la mwisho niwasisitize tuendelee kujiandikisha kwenye marathon ya JKT ya miaka 60. Hadi sasa watu wanaendelea, lakini kwa upande wetu tunaona mwitikio sio mzuri kwa sababu rekodi zinaonekana. Kwa hiyo tujiandikishe, na tunapofanya mazoezi kwa wingi hivi maana watu wanazidi kujiandaa kwa ajili ya nini? Ya marathon. Kwa hiyo nawasihi maafisa na askari na watumishi wa umma na raia tujitoe kwa wingi kufanya mazoezi, lakini pia tujiandikishe ili tuhakikishe kwamba maadhimisho yetu ya miaka 60 yanaenda vizuri.
Mtazamaji, hadi kufikia hapa ndo tunafikia tamati ya kipindi chetu cha michezo kwa siku ya leo kutoka hapa makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam. Nikusihi mtazamaji ufike kiwanda chetu cha SUMAJKT cha Ng'ombe Furniture ili uweze kujipatia samani mbalimbali zinazotengenezwa pale. Endelea kufuatilia matukio mbalimbali kupitia SUMAJKT TV pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Naitwa Sajini Pomi sana.